Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaongee neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana tunalipata katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 21, soma kuanzia 1. Nataka tuangalie mambo mawili. Mambo mawili: kupigwa vita na kujipiga vita. Kuna mambo mangapi? Mawili. Unaweza kujipiga vita ama ukapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya tutayapata hapo hapo. Fungua nami kitabu hicho na tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako, kabidhi neno hili mikononi mwako. Enda Bwana ukanitumie kama utakavyo, na jina lako litatukuzwa. Mapepo ya kuniandama na kigugumizi yashindwe katika jina la Yesu. Karibu Jehova, tukawe pamoja katika ibada hino. Kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Zedekia alikuwa ni mfalume na akawa amezoea kunena, kuuliza Mungu kwa sababu ya taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote alikuwa akiuliza, anajibiwa, anaambiwa mazuri, anaona kweli Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika wakati Zedekia akamwasi Mungu, asijue kwamba amemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamuona mfalme mwingine amemuinukia, anakuja kumpiga vita. Kawaida yake amezoea, akiona vita anamkimbilia Bwana ili Bwana mpe njia iliyonyoka. Akatuma mtoto mwana wa malikia wake aende kuuliza. Wakaenda kwa nabii Yeremia, wakafika pale wakamwambia, Zedekia ametutuma, hebu tuambie, maana kuna jamaa kule analeta vita. Kama kawaida yake anangoja jibu, lakini jibu lililotoka pale likawa kinyume na vile alivyotarajia. Ndio maana nikasema nazungumzia kupigwa vita ama kujipiga vita. Unajua kuna watu wamezoea kuomba Mungu na Mungu anamsikia, lakini inafika wakati anashindwa, mbone sioni upenyo? Badala ya kujiuliza anaanza kulaumu shetani, mchawi. Kumbe hakuna mchawi, ameacha njia za Mungu. Najua hapo leo hakuna amen. Najua leo hakuna amen, maana mmezoea utafunguliwa, utainuliwa. Yeah! Leo ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa inafika wakati wanashangaa, maana hajui, mbone naomba haviwi, mbone nauliza havisongi. Jitafute, jitafute, ni wapi umeachana na Mungu? Zedekia aliachana na Mungu kwa kutaka kuabudu miungu. Ukisoma habari ya Zedekia, ilifika wakati hata Mungu akamtumia wajumbe, akawaambiwa, rauka mapema ukende ukamwabudu Mungu, uende umtafute Mungu. Akakaidi. Mungu akatuma jeshi, akaenda akashambuliwa. Zedekia huyu tunamsoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamwona ameenda anauliza, hebu endeni haraka, maana huku kuna mfalme amekuja anataka kunishambulia. Nendeni haraka kwa muonaji mukaulize. Walipofika kule wakaambiwa, habari ya hizo silaha zenu nitazigeuza kinyume na nyinyi wenyewe, tena nyinyi wenyewe nitawashambulia kwa hasira zangu mimi. Kumaanisha ni Mungu aliyetuma yule mfalme aje awapige vita. Muulize mwenzako, hiyo shida ulionayo ulitafuta ni ya nini? Halo, muulize, nasema mshike mkono, hili tatizo linalokusumbua ulitafuta latoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Sio kukimbilia tu niombeeni, nitafutieni Mungu. Je, wewe mwenyewe una Mungu? Najua emeni ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, sio kulia niombeeni jameni, mimi basi nimekwama. Je, wewe mwenyewe una Mungu? Je, huyo Mungu mko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ni Mungu mtakatifu na anashughulika na watakatifu na anapigania wanaomcha yeye, lakini huenda njia zako ziko kando na Mungu huyo. Zedekia alijizoesha kuuliza Mungu asijiangalie anavyoenenda. Halo, unajua nilikuja nikagundua wanaofanya kazi maofisini, poleni, maana kule kuna majaribu na wengine wako hapa. Mpe mkono mwenzako, mwambie chunga huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anabaki kuwa Mungu. Na hapa unamuona Zedekia anajibiwa habari sawasawa na uovu wake, maana amejisahau. Kama wanawake wanavyojisahau. Mwanamke kama anataka kumuoa vile ananyenyekea, utasema mbinguni naenda na miguu. Wacha afike kwa nyumba, wacha afike kwa nyumba, mpe miezi miwili. Kifika mwezi wa tatu, ndugu, taweli unabeba mwenyewe, unashindwa. Ndiye yule tulishana keki na mdomo kwa mdomo, Maana hiyo siku ya keki hutamuuliza linilishe kwa mdomo, mwenyewe ataweka hapa na akushike mabega akwambie, kumbe tunaonyeshwa sisi tu, lakini ndani Wagiriama usema ni nyirinyirira kungu, ndani kuna budu. Yaani ile kungu ukiona, mnajua kungu eh? Ile kungu ukiona imenyiririka watamani kuila, lakini pasua hiyo mbegu yake, ndani kuna bumu kubwa hivi anaishi hapo. Halo, haya tutoke huko. Bwana akamwambia, nendeni mumwambie huyo mfalme Zedekia ya kwamba nitazigeuza hizo silaha za vita zilizo mikononi mwenu, nizirudishe nyuma, niwapige mimi mwenyewe kwa hasira yangu. Badala ya huyo mfalme nitawapiga mimi. Kuna watu wamepigwa na Mungu kwa hasira ya Mungu, alafu wanarudi wakiuliza nimerogwa, mara ni babu. Hakuna cha babu, ulimwacha Mungu mpendwa, ukaenda kando na mipango yake. Rudi ukajitafute. Halo, mnanielewa kweli? Hebu soma ule mstari wa pili, soma.
Tafadhali utuulizie habari kwa Bwana,
Utuulizie habari kwa Bwana.
kwa maana Nebukadneza mfalme wa Babeli
Nebukadneza anakuja,
analeta vita juu yetu,
analeta vita juu yetu.
labda Bwana atatutendea sawasawa na kazi zake zote za ajabu.
Soma mstari wa tatu.
Basi Yeremia akawaambia, mwambieni Sedekia neno hili,
Mwambieni Zedekia neno hili.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni, nitazigeuza nyuma silaha za vita
Anasemaje? Nitazigeuza nyuma silaha za vita vyenu
zilizo mikononi mwenu, ambazo kwa hizo ninyi
zilizo mikononi mwenu, ambazo kwa hizo nyinyi munapigana na mfalme wa Babeli.
mtapigana na mfalme wa Babeli.
Badala ya mfalme wa Babeli kupigwa, mnapigwa nyinyi. Na ndio hiyo ilivyo, badala ya maombi yako ya kutetee, unakuta bado vita vinazidi kuinuka. Rudi ujiulize. Kuna wengine hulaumu kanisa. Hizi pale kanisani hata watu hawafunguliwi, wenzako wanakiri muujiza, ni wewe peke yako. Ulianzaje wewe? Wewe ndio ulinunua kitambaa cheupe, wewe ndio uliuzua maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulinunua maji ya upako, na nilitangaza nikikwambia, kama unaenda kanisa linauzwa maji na vitambaa, hama. Hakuna Mungu hapo. Biashara tangu lini ikaingia madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Hama. Upako huo ulitoka wapi?
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, maana nitazigeuza nyuma silaha za vita vyenu mnazopigana. Alafu akasemaje hapo mbele? Soma.
Na Wakaldayo wanaowahusuru nje ya kuta zenu, nami nitazikusanya pamoja katikati ya mji huu.
Alafu
Na mimi mwenyewe nitapigana nanyi
mimi mwenyewe nitapigana nanyi
kwa mkono ulionyoshwa,
kwa mkono ulionyoshwa, na kwa mkono hodari, na kwa hasira, na kwa ukali, na kwa ghadhabu nyingi.
na kwa mkono hodari, na kwa hasira, kwa ukali, kwa ghadhabu nyingi.
Mungu anawahakikishia atawapiga yeye mwenyewe, kwa sababu wanauliza lakini hawaendi sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa njia nyingine, wale wanaotaka kukupiga vita na wewe hauna hatia mbele yao, Bwana atazigeuza silaha hizo ili aweze kuwapiga watu wale, na wewe ukafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jukumu ni lako, ujiulize, je, vita vinaniandama mimi na mimi nimesimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu kazi kubwa, niombee mtumishi, niombee mtumishi, niombee. Juzi niliambia mwingine, tafuta Mungu. Tumeomba vizuri, lakini mbone husongi mahali, tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna shida kama wokovu wako ni waniombeeni, wewe mwenyewe unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Usipokuwa na Mungu ndani yako, utaenda vile unataka. Lakini kama una Mungu ndani yako, utabadilika tu. Mungu atakupa mwelekeo. Mungu atakusaidia kuenda vile anavyotaka. Maana pasipo kuenenda vile Mungu anataka, mpendwa, vita havitakuacha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Iko haja ya kutafuta. Mimi naendelea kuteseka na niko ndani ya kanisa. Ni nini? Rudi chini, muulize God, mwambie, je, ni wapi nimeenda kando? Mungu ni mwaminifu, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waweza kunyosha vidole sana, lakini ikawa kumbe ni wewe. Halo? Unajua kuna watu ni warongo. Warongo. Na unajua kabisa Biblia inakataa mtu mrongo. Hapo nimejua imani itapotea. Maana wengine wanasema mchungaji ameniona ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni warongo, ni warongo, lakini wanasema niko na Mungu. Mungu hakai na mtu mrongo. Mwambie jirani yako, wacha udanganyifu, muone Bwana. Na wengine ni wazinzi. Mungu hakai na wazinzi. Kama ulioleka, tulia pale pale na utafute Mungu. Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ni wazinzi. Kama ulioa, ulisema huyu tosha, wacha atoshe, kwa sababu unataka Mungu akupiganie. Nikamwambia siku ingine, kama ni skati fupi ndo inakuangusha ndugu, kashonee wako, alafu pitisha mbele. Haya, angalia utosheke basi, endelea kuangalia, tosheka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo skati fupi na ile ndefu, kilichofunikwa pale ni kile kile. Hakuna mwili mwingine, hakuna mwili. Hata huenda ulio pale kwa skati fupi ni mchafu kuliko wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili shetani akupate, anakwambia tazama, tazama, naye anatembea na mwendo wa maringo. Ni wewe unatafutwa. Usifikiri kuna kingine kipya. Ili umuone Mungu, achana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiona amesuka nywele akifanya hivi unapendeza, kasuke wako. Halo? Kuna vitu vingine hata ukiviangalia havina maana yoyote, Lakini vimenasa watu mpaka watu wanashindwa watoke na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kujua nimeokoka nimuone Mungu, na kumuona Mungu nimeanipiganie. Hebu soma Yeremia 31, soma mstari wa kwanza. Angalia mtu aliyepiganiwa na wewe ukapiganiwe kama yeye. Yeremia 31 mstari wa kwanza.
Wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli,
Wakati huo asema Bwana, mimi nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, na hao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hapigi mtu kwa kuwa hamutaki, lakini anapobadilika huyo mtu, yeye anabaki kuwa Mungu wake. Kwa hivyo kubali kuadhibiwa. Sijui kama mnanielewa nyie watu nyie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hushangaa. Mama wa kanisani, mama mwokovu, mama mwombezi, mama anayenena na lugha kanisani, saa 5 usiku ako vichochoroni. Wafuata nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Upe mkono mwenzako, mwambie uacha mchezo, Mungu anataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape ofa. Kama unapenda kutembea usiku na wanaume, shika wako saa 8, mwambie twende. Si ni usiku ndio unapenda kutembea huko gizani? Mwamshe, mwambie babake Toto, leo saa 8 tutatembea. Piga mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati huo watakapotubu na kunigeukia na kuacha maovu, nitakuwa Mungu wao. Nitakuwa Mungu wao na wao nao watakuwa watu wangu. Basi ukiwa mtu wa Mungu, ulinzi unao kikamilifu. Ndio maana mimi wanaringa nasema mahali pale naambiwa na shetani ukija tutakumaliza, naenda hapo. Hapo ndo niendapo hapo. Maana nina 100% ninaye Mungu. Lakini usiniige mimi. Nakumbuka mwaka fulani hapa kanisani kuna wamama walikuwa kuna mama alijifungua peke yake bila mkunga, bila chochote. Maana mtoto wake wa kwanza akijifungua alipata fahamu mapema, hata mkunga akimfunga funga akaona. Mimba ya pili akajifungua peke yake. Tulitoka na mumewe, tulikuwa naye hapa kanisa, tukaenda Injili Kaloleni, akamwacha akiumwa. Tulivyorudi tukifika hapo akamkuta amefunga mlango, ameandaa kila kitu, maana tayari kujifungua. Akamwambia fanya vizuri, kuja chukua huyu mtoto mwingine, nenda nje, nenda kwa jirani. Nikuitie mtu. Akamwambia nyamaza, mimi najifungua na Mungu wangu. Yule mama akafunga mlango ngi, jamaa akaenda kwa ndugu mwingine akakaa huko, akili haimuletee mazuri, akawaza hapana, ngoja nikagonge. Hofu. Akifika akagonga, akamwambia subiri kidogo. Kumbe mama amejifungua kitambo, amefunga mtoto wake vizuri, amekata kitovu mwenyewe, amejiosha vizuri, akavalisha nguo mtoto, akaeka kitandani, akamfungulia, akamwambia mtoto ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akasema hata mimi nguo ya kuiga si yako, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia akafunga mlango, lakini ikifika mtoto anatoka, uchungu ukamzidi, akaua. Akaanza pale kanisani watu urongo hawajifungui wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliona imani ya mwingine akasema hata mimi. Hapana, jiulize hiyo yako ya kupeleka mbinguni. Je, inakuelekeza kwa Bwana? Na kama haikuelekezi kwa Bwana, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna haja ya kujua mimi nataka Mungu awe Mungu wangu, naye au na Mungu na mimi niwe mtu wake. Basi lazima nikae vile Mungu anataka.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa pili hapo 31. Soma.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani.
Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga hawakufa na korona, hawakufa na kipindupindu, hawakuangamizwa na vitu vingine, wamepata neema huko jangwani. Mahali pakavu pasipo na chochote, neema inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao watu waliachwa na makali ya upanga, ulizarauliwa, ukatemwa, ukatupwa, neema inakuja. Neema inakuja leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha wakusengenye, wakusimange, wakumalize, lakini neema inakuja. Acha wakudharau, waseme huyu naye ameacha dini yetu, ameenda kwa dini gani? Wachana nao. Neema inakuja. Neema inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida yetu, tunaangalia watu, hatuangalii Mungu. Mimi niliambiwa nitakufa bila kuoa vile nimeokoka, kwa sababu wazazi wangu walikufa mapema. Baba hata namuona kwa mbali, lakini mama nilimuzika, tukabaki mandugu. Wale wakubwa wakaniambia nitakufa bila kuoa, nimeokoka. Litajioa lenyewe. Na mimi nikamwambia hata hivyo mbinguni huenda watu hata kama hujaoa. Kwa hivyo nimeokoka niende mbinguni, sikuokoka nitake mke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo nikasema magoti na imani yangu Mungu nishughulikie. Nikaamua kupiga magoti nikitafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kunyamazisha midomo ya adui, tafuta Mungu. Mungu ndo dawa yao. Nilipotafuta Mungu, Mungu akanipa mke. Siku hiyo tulipendana na mke wangu pale njiani pale. Tukaongea, tukaambiana ni sawa, ni sawa. Nikarudi nyumbani. Wanaume wanajua ukipendwa huwa unasikia ni kama kuna wingu limekuja karibu. Yaani unarudi nyumbani ukijisikia Nikifika kwa nyumba nilinunua soda ya Fanta, nikakaa chini, nikaanza kunywa. Nikapiga tama la kwanza, la pili, shetani akaja na sauti yake akaniambia una kitu. Na akili mara moja ikaenda mbio. Wakati huo tulikuwa na benki moja inawika hapa inaitwa Post Bank. Nikafikiria ka akaunti kangu kana 300. Ile soda haimezeki. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni nikaulizwa, aliyekupa mke ni nani? Ni Mungu. Nikaambiwa muulize Mungu mahari yako. Nikarudi magotini nikaanza kumwambia Mungu, sasa nionekanie. Msichana naye ikifika Jumapili ako mlangoni, amekuja kutembelea mchumba, hajui mchumba anatokota, anatokota wala haivi, maana hakuna kitu. Lakini Mungu atukuzwe, maana kutoka Januari kufika Oktoba nikawa na 15,000. Wakati ulikuwa pesa nyingi, wacha saa hii ni kama visumu ni tu. Saa hii ukienda kule Giriama ni ndama moja, lakini wakati ule ilikuwa mali nyingi. Nikaambia wazee nendeni mara moja, wakaenda wakalipa, na nikaandikiwa barua. Nikajua sasa ngoja nikomeshe mdomo wa mahadui waliosema nitakufa bila kuoa. Nikachukua kalamu na karatasi nikaandika, ninawaalika harusi ya ndugu yenu. Wakasema hai hai, harusi ufanye nyumbani, anafanya Mombasa, si ni wazimu? Nikajua ni kwa sababu ya ule mdomo sasa umefanya nini? Umezibwa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema wale waliachwa na upanga pale jangwani watapata neema, wanaenda kupata neema. Umeishi mateso mengi ukajihisi uko jangwani, neema inakuja. Usiache kumtafuta aliye juu, maana kuna neema inakuja. Hata kama walikudharau namna gani, neema inakuja. Hata kama walikuona hufai, neema inakuja. Walisema wewe sasa hutaolewa ng'o, neema inakuja. Walisema umebakia kama wewe boma lote, wewe ndio unazeekea hapo, nakwambia neema inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale, endelea.
Yaani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha.
Yaani Israeli hapo nilipokwenda, unajua unaenda kustareheshwa. Unaenda kustareheshwa. Mwambie jirani yako maisha ya kukopa kopa kwa heri. Maisha ya madeni madogo madogo kwa heri. Bwana anaenda kukustarehesha. Bwana anakuja kustarehesha. Simama pamoja naye akuondolee hizo roho za madeni. Unajua kuna watu wana madeni mpaka wanafikiria nihame kanisa ama nibakie. Wacha nikwambie, mutazame Bwana. Neema inakuja na starehe inakuja. Maana Mungu alimuona Israeli jangwani ameachwa kwa upanga, akaenda kumpa neema, kisha akamstarehesha, akamubariki. Halo, mwambie jirani yako neema inakuja. Ondoa mashaka, neema inakuja. Endelea hapo mbele.
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Akisemaje? Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Unajua si bure wewe kuacha maisha yako, kuacha shughuli zako, uje ukae hapa unisikilize nikikwambia hizo habari. Ni upendo wa Mungu. Ni Mungu amekupenda. Wacha kujidharau. Kwani una shughuli ngapi ulikuwa ufanye leo? Mbona umeziacha uje ukae tu hapa? Mimi na wewe tuna ukoo, lakini mbona umekuja? Ni Mungu amekuleta. Sasa acha anza kugeuza mawazo, ujue Mungu ananipenda, ndio maana amenielekeza niende pale. Halo, mimi wanapingana na wahubiri wengine wanaosema kanisa langu. Mimi sina kanisa. Halo, hili kanisa ni la Mungu na nimelijenga hapa watu waabudu. Uzee wangu ukiingia narudi kwetu Kaloleni, nikakae chini ya mretemu nikingoja Yesu anichukue. Lakini hapa watu watafanya nini? Wataendelea kuabudu. Kwa nini? Ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sina kanisa, kanisa ni la Mungu. Na ndio maana anasema, hebu soma tena wewe, hawajasikia.
Bwana alinitokea zamani
Alinitokea zamani akisema,
akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
nimekupenda kwa upendo wa milele.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Amekuvuta kutoka kwa chumba chako unachoishi kule Mishomoroni akakuvuta, kule Mbungoni akakuvuta, akaenda kule Bamburi akakuvuta, kwa sababu zake mwenyewe. Si bure wewe kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila Jumapili unasema wacha niende. Kuna mvuto. Mwambie jirani yako ni Mungu ametuvuta. Acha tungoje yeye. Halo, mwambie ni Mungu amenivuta hapa, wacha ningoje yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Iko haja ya kutafakari hilo. Mimi siku moja nikiokoka, nilikuwa na marafiki wa kanisani, lakini walikuwa wanajua mimi ni mkali. Mimi nilikuwa mkali. Nilikuwa mkali, huwezi kunihubiria ovyo ovyo. Na injili feki wasizipendi. Ati njoo kwetu kanisani kuna miujiza, naambia hapa. Na nilikuwa na Biblia kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Tena nilinyang'anya msichana wa kanisani. Nyi vijana mkitembea mtaani mkiniona shutukeni. Na wajua vizuri kuliko mnavyojijua. Semeni ameni vijana. Kalikuwa kasichana kamoja kanakuja kwangu lakini kanaenda kanisa. Asubuhi nikashirika, jioni ni mke wangu. Kwa hivyo hawezi kunidanganya hata niwakute kijana na mvulana wanakuja hivi, msichana mvulana, nikiwaona tu nishasema. Moyoni mwangu nishasema hawa sivyo. Na hata ukanipinga itatokelezea, maana nimekuwa shabiki wa michezo hiyo. Nikawa na keti pale kwangu nyumbani jioni, nimetoka kazini, Na miraa yangu si mgoka. Mgoka ulikuja juzi. Tulikuwa tunatafuna miraa wakati huo inauzwa shilingi 5 kilo moja. Natafuna hapo murungi wangu hapo na Biblia hapa. Kwanza nifike nisome Biblia kwanza, alafu nifunge niweke nitafune murungi wangu. Kwa hivyo ukija na kifungu nakupa kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Hungeweza kunihubiria kawaida, hapana. Sitakutukana, lakini ukinipa kifungu nakupa kifungu. Tofauti iliyokuweko kati ya mimi na mhubiri ni kwamba mimi naelewa kama gazeti, yeye ana ufunuo hapo tu. Hiyo siri hiyo mimi sikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati niliingia kanisani nilisema mahali hapa nimeingia, nimeacha vyote vya ulimwengu, nataka Mungu. Kwa hivyo hakuna vile utanivuruta unipeleke duniani nikusikilize. Hata ukija kwa ndoto nitakukemea. Maana niliamua kwa moyo wangu. Mpendwa, amua na moyo wako wote. Vikwazo havina budi kuinuka. Uwe kanisani vitainuka, uwe njiani vitainuka, uwe vitainuka tu. Kitu unafaa ni kuwa na msimamo na Mungu wako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia. Nilikuwa kanisa lenye wasichana wengi. Hii hall ilikuwa inajaa vijana peke yake. Tulikuwa wengi pale, vijana wa ushindi tulikuwa wengi. Hiyo generation yetu hiyo ilikuwa nyingi, na tena wasichana wakubwa wakubwa, wazuri wazuri, wenye makazi yao. Wajua msichana akiwa na pesa ni rahisi kukuteka nyara, kwani mwanaume ana marefu, una lolote. Ndio maana wanaambia wamama mshike vizuri mumeo. Kuna mtu anasema yule niki yule, na wewe unamleshalesha. Hata anakuambia nipige pasi, anaambia piga mwenyewe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anamuwinda usiku na mchana, anasema hakika ningempata. Na wewe unamleshalesha tu. Muulize mwenzako unamhudumia vipi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena ule mstari tumesoma. Soma huo huo umesoma mwisho huo.
Bwana alinitokea zamani.
Alinitokea zamani akisema, naam nimekupenda kwa upendo wa milele.
akisema, naam nimekupenda, Ndiyo maana
nimekuvuta kwa fadhili zangu. Wacha kujileshalesha. Mungu alishughulika, akakutambua, akakupenda, akakuvuta kwa fadhili zake. Tulia. Wacha kutangatanga na maneno mengi. Halo, wacha kutangatanga. Tulia uone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia uone Mungu, maana yupo na anaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na atakutetea hata iweje, bado atakupigania. Hata iweje, bado atakutetea. Hata wainuke kiasi gani, nasema atakutetea. We, kuna shuhuda zingine siwezi kushuhudia. Kilichonifanya niokoke sitakwambia. Hata mke wangu nilimwambia nusu, maana ni vikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, lakini acha Mungu aitwe Mungu. Na nilikuwa na msimamo. Walikuja vijana wenzangu wa mtaani hawakuweza kunihubiria, nimeokoka, wakaja mbio, twende kanisani kwetu. Nikamwambia sikilizeni, mahali Mungu alinipeleka nimebaki pale pale. Nitaona Mungu niko ha? Na kama haonekani huyo Mungu basi nitabaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nilijua kitu kimoja, watu wengi wameachwa njiani, hawakufikishwa wanakotaka kwenda kwa sababu ya kusikiza rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mke wangu mimi humwambia, kama leo huendi kukesha, mimi naenda. Siku ile nikiokoka hukuwa. Kwa hivyo huwezi kunizuia nisiende kuabudu Mungu. Nitakuita mke wangu na utaendelea kuwa, lakini kuabudu Mungu ni maamuzi ya si umekula umeshiba, blanketi hiyo, kwa heri. Na mimi naenda kusha.
Maana Biblia inasema itakuwa wakati huo wamelala pamoja wawili, mmoja atwaliwa, mwingine abaki. Kwa nini? Si wangeenda wote? Hivyo Mungu anatambua wokovu wako. Wokovu wa mumeo hautambui. Bwana Yesu asifiwe. Anakutambua na huo wako, hawezi kukutambua na wokovu wa mumeo, hawezi. Ndio mimi huwa naambia wanaume, acheni kuzuia wamama kwenda kuabudu. Usiende. Usiende. We ni nani? We ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unamkataza mkeo kwenda ibada. We ni nani? We ni mumewe tu, hiyo tu. Yeye aliyemuumba mpaka kafika mtu wa kuolewa. Mlishirikiana? Ulikuweko siku hiyo? Akiweka kidole, akipanda nywele, ulikuweko? Akiamrisha meno yaje, maana meno humea akiwa amezaliwa, ulikuwa? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, ulikuwa? Acha kupiga. Kama anakwambia anaenda kilabuni, mwambie unaweza, lakini aikwambia anaenda kesha, kamwambie ngoja nikupeleke. Mlango wa kanisa ndio abudu mke wangu, leo mimi nalala. Maana anakuombea, na hilo ni kusudi la Mungu ili neema izidi kuweko. Lakini hakuna kukesha hapa. Usiku Mungu anaondoa mkono wake kidogo tu, kanakuja kashetani kamoja. Mpe mkono mwenzako mwambie katakuja kashetani kamoja. Kamoja tu. Kaja kupulizie pu. Ulale chini, kakushike shingo. Mama kenani omba. Ngekuwa mimi nasema omba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amekuachilia kapepo kamoja tu ili akuonyeshe kwamba kwa maombi hapa neema iko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nilikuvuta kwa fadhili zangu. Kuwa hapa ndani ya kanisa leo na kesho si kwa sababu yako, ni Mungu alikuvuta. Halo. Endelea mstari wa mwisho hapo, nataka kuwaombea hawa watu.
Mara ya pili, nitakujenga, nawe utajengwa.
Mara ya pili nitakujenga, Nawe utajengwa.
Ee Bikira wa Israeli,
Bikira wa Israeli, mara ya pili nitakujenga. Waliokubomoa wajue kuanzia leo Bwana atakujenga. Waliokutumia umasikini leo waanze kujua anaenda kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Waliosema utarudi na mikono mitupu watengeze barabara, maana Bwana atakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe ukaribia kwa hilo boma, weka muziki. Mungu ni mwema. Hadu du du. Halo. Kuna watu wanatarajia wakuone hohehahe mpaka sasa. Wakisikia unaanza kuendelea wanaulizana imekuwaje. Nasema wataulizana sana, maana Biblia inasema kwa mara ya pili Bwana atakujenga nawe utajengeka. Kuna watu wanafurahia mateso wanayopitia, wanafurahia kabisa, lakini sikiliza, kuanzia leo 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 Bwana atakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilivyoingia Marafa nilipigia simu ndugu yetu mtumishi Elia, akaniambia nimepata ajali jana, nimeanguka na pikipiki mpaka mkono, siwezi kuendesha pikipiki, siwezi kuja huko, wako mazishini. Kitu kikanijia haraka kwa koo yangu na kwa akili yangu, huyo mtu aliyekufa hakufa kifo cha kawaida. Na kabla nitamkie mtu tena, simu ikapigiwa dereva wetu, akaambiwa katika huo msafara kuna gari nyingine imeanguka imeumiza watu. Niliona nimefungua, nikamwambia huyo mtu hakufa kifo cha kawaida. Kuna watu wanashangilia kifo chake, tumemmaliza, tumemmaliza. Ndio maana anaonyesha vituko kutambulisha kilichotendeka, lakini ole wao Mungu wa mbinguni atakaponyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu alikupenda na anasema atakujenga, atakujenga. Hata kama walisema tumemumaliza, simama imara, anaenda kukujenga, anaenda kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakatuma maroho ukafutwa kazi, wa Mungu atakujenga. Wanatuma mapepo ili biashara ife, na kwambia Bwana anaenda kukujenga. Hey, hey. Mupe mkono mwenzako, mwambie tulia, kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma soma hapo mbele.
Ee Bikira wa Israeli,
Bikira wa Israeli, mara ya pili
mara ya pili utapambwa kwa matara yako,
utapambwa kwa matara yako,
nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
nawe utatokea katika michezo yao. Jameni, utapambwa. Halo, ondoa wasiwasi. Hofu zetu zinatusumbua. Tumeangalia mashaka sana kuliko kumwangalia Mungu. Tumeangalia dhiki kuliko kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida inapokuinukia, mwambie Bwana, angalia hii shida imeniandama, nifanyeje? Mungu ni mwaminifu, atasimama na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama na kukutetea. Ndio maana anasema nitakupamba kwa mapambo. Mimi siendi kanisani tena kwa sababu hata nimeenda nimeombewa mpaka naona aibu kuambia mchungaji niombee. Naona aibu. Naona aibu. Nani alikwambia ni aibu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitamwanzia wapi? Kila siku ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Wachana na hiyo mawazo. Mungu ana sababu na wewe. Mungu ana sababu na wewe. Mungu ana sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kina Pastor Dadu sasa leo ni wahubiri, wewe utafunguliwa. Nilikuwa nikilewa hapo, kuna baa ingine hapa juu hapa, ninatoroka na chupa. Wachana na hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinikusanya nikiwa mchafu akaniokota. Tulikuwa tunaenda hapo zamani, tulikuwa kuna mashati makubwa, tunavaa mashati makubwa, tunafunga kifungo kimoja hapa na huku umeliachilia, eti ni fashion. Pumbavu. Yaani shetani anaweza kukuteka akakufanya mateka. Tunakaa kwa meza kwa wewe. Mungu alikuleta na sababu. Bwana Yesu, tunakaa kwa meza chupa mbili mbili, tukimaliza lete mbili zingine. Saa 6:30 wanafunga. Askari aondoke, azunguke, aone kila meza na chupa ngapi, maana wataenda tubaki na askari. Akianza tunachukua tunaiweka chini ya meza. Sasa hapa anahesabu tatu, ya nne iko wapi? Akirudi kule anachukua, tunafungia mshipi hapa. Tunaenda mwa mlango soja kesho bwana. Tukitoka nje tunashafungua chupa tunaenda tukinywa tena. Kumbe si ujanja, ni pepo anatutumia. Bwana Yesu asifiwe. Wenzangu waliposikia nimeokoka waliniuliza atakaa miezi mingapi kanisani huyu tumjuaye. Na leo ndiye huyu anahubiri injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ni rahisi kuliko mimi. Neema inakuja. Neema inakuja. Mimi hata nikiona mtu anachezea wokovu humwangalia alafu nikasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anafuta kasokoto kamoja kabangi kadude kama hivi hata ameruka akili. Njoo niulize. Tulikuwa tunavuta kwa tunakimbiana. Kuna watu hawajaelewa kwa nini yuko ndani ya wokovu. Anaona labda alikuja. Hapana, Mungu ana sababu na wewe. Mtazame Mungu aliyesababisha kukuleta, akukutanishe na mtumishi wake aliyemtoa kwa minyororo mizito ambayo hangeweza kukata. Halo, nilikuwa napiga pasi na takini vizuri.
Kuna paper bag za kaki. Za zile kaki ile ya kama ya inaitwaje? Bandani. Ile karatasi ya ndani ilikuwa inatengenezwa zina pembe nne. Misokoto 55 ya bangi. Nimefika pale bridge nimeshikilia. Polisi wanasimamisha, wengine wananiambia watu wapite. Kaa huko. Na mimi napita. Na mwenye misokoto ni mimi hapa. Lakini niko smart because hawezi kunidhania. Kumbe nilichoshikilia angekigusa kingeumana mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilimkubali Yesu nilimwambia Mungu, nisirudi nikatamani vile vitu. Acha nikuishie wewe maisha yangu yaliyosalia. Ndio sababu leo sichoki. Juzi usiku nilikesha hapa nikifukuza pepo mpaka saa 9 usiku, nikapumzika pale, nikapata maombi dakika 5, nikaingia bafu iko hapa, nikawa tayari na nguo zangu nikabadilishia hapa, gari inaningoja parking. Jana saa 2 ninahubiri wapi? Marafa. Saa 11 ndio mimi nimefika kwa nyumba. Leo niko hapa nakwambia Yesu anakupenda. Nafikiri hata tulioenda nao wengine sasa wanalala. Wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Bwana amenistarehesha kwa stara zake. Pale jangwani nilipokuwa nimetoka, sasa siko jangwani tena. Bado wewe akutoe. Endelea kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Achana na mahadui zako. Mara ya mwisho nilienda Mambo ya Nyundo nikakuta kila asimamaye, hadui. Kuna mzee hapo mchawi mbaya sana, alikuwa akiroga vitu hapo kanisani. Sasa akapata ajali. Sasa wamekazana. Sasa tumeona Bwana amepata. Nikasimama nikawaambia msiwataje tena. Msiwataje tena. Acheni tumutaje Mungu. Acheni tumutaje Mungu. Najua kuna wachawi wanakupiga vita, najua kuna watu wanakuandama, hata leo hawajalala, lakini achana nao, mutaje Mungu. Mungu atakutetea wewe. Halo, sio kila wakati basi fulani, hapana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma ule mstari wa mwisho hapo nimalizie, tuingie kwa maombi. Leo tuna masaa mazuri.
Mara ya pili utapanda mizabibu.
Mara ya pili utapanda mizabibu Juu ya milima ya Samaria.
juu ya milima ya Samaria. Wapanzi watapanda.
Wapanzi watapanda
nao watayafurahia.
Nao watayafurahia matunda. Furaha yako inakuja, ukafurahie maisha yako, ukatoke kwa yale mateso, maana kule uliingizwa na pepo tu. Furaha yako inakuja na iko mikononi mwa Kristo Yesu, haiko kwa mtu mwingine, haiko kwa mtu mwingine. Ndio maana umezunguka huko akakwambia njoo ili uje uniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha inakuja, furaha yako inakuja. Acha kulalamika, acha kulia, furaha yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanakudharau, mwambie Bwana, furaha yangu sasa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Badilisha nia, umtazame Kristo. Acha kushutuliwa na vitu vidogo vidogo. Hey, lazima ijulikane yuko Mungu. Lazima ijulikane yuko Mungu umwabuduye. Lakini shida iko hapo, hujakuwa serious na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika pale nikiingia leo, moyo wangu umefurahi sana na ukamshangilia Bwana. Maana nimefika pale huwa nasikia mara nyingi nikifika pale huwa nasikia ka muziki ka USB kanapiga. Lakini nimefika pale leo nasikia taka baba taka. Mwenye pikipiki anishukisha kwanza, nimetoa simu niangalie saa, nikasema asante Yesu, kwa sababu wakati wa kujitukuza umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, tulia sasa ukajengwe. Hey! Vilio ni vya nini?
Wafikiri hivi watakosa kukurushia majini, hata hivyo wamepanga mawili watume kwako. Lakini wewe tulia ukajengwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa mara ya pili Bwana anaenda kukujenga. Hey! Nimebakisha Jumapili mbili hapa niondoke, nianze kwenda. Kwa hivyo bado ninakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Safari zangu zianze, nimrudishie mama. Si mnaona meza ya mama haina mwenyewe. Nimebakisha Jumapili ngapi? Naanza kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo, nataka ujue ni Mungu aliyekuweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilishuka Ukambani. Nilishuka Ukambani kwa Injili. Nikajiuliza, ni mimi yule dadu nijuaye kucheza changilo kule mtaani? Leo niko hapa na watu hawa hata Kiswahili hawajui vizuri, wanisikize mimi. Moyo wangu ukamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kitunze, maana kuna watu lazima ni wewe utawapelekea. Ni kuwa hapa si bure, kuna ujumbe utapeleka. Na juzi walinipigia wakaniambia, mchungaji ananiambia watu Ukambani wanauliza dadu walienda wapi? Najiandaa mwezi wa 8 ukuje. Nikamwambia unachelewa. Niko hapa nilete neno la Mungu, na wewe utaenda ukahubiri neno. Simama imara, Bwana atakujenga. Bwana vitu vidogo vidogo kuinuka ni lazima, hiyo ni lazima, lakini atakujenga na mizabibu utapanda, utafurahia. Wakati wa kufurahia maisha yako unakaribia. Hey, jameni, mnanielewa kweli? Inua mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, nimejua siku ya leo sikujileta, ni wewe ulinileta ili unijenge. Bwana wangu, fanya yaliyo mapenzi yako. Simama kila mmoja, tuombe. Na kabidhi walioko nchi za Kiarabu mikononi mwako. Ni watoto wako wako mahali hapa Baba, kwa sababu ya kutafuta uso wako. Bwana wangu, nawaleta kwako. Enda ukawatawale, enda ukawapiganie, enda ukawatetee, enda ukawape nguvu mahali pale Baba walienda kutafuta ajira, mateso na dhiki zikawaachilie katika jina la Yesu. Wabariki na kuwainua, wajaze na nguvu Baba. Wale wote walituma fungu la 10 wabariki, wale hawajatuma kawabariki pia, maana najua watatuma siku ingine, na jina lako litukuzwe. Wengine ni wagonjwa Baba, wameniambia wana matatizo, ondoka, zinaondoka leo. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya.
Kasirika ukaombe. Baba Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Enda mbele za Bwana, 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 enda mbele za Bwana. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini kila wakati wewe? Kwa nini kila wakati uteseke? Kwa nini, kwa nini? Enda mbele za Bwana. Bwana atashughulika, Bwana anashughulika, Bwana atashughulika, Bwana atashughulika. Leo Bwana atashughulika, leo Bwana atashughulika na maisha yako, na maisha yako atashughulika. Yeye mwenyewe amesema, nitakujenga, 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 nitakujenga kwa mara ya pili, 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 nitakujenga. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba, omba sasa, omba sasa. Nasema omba, kasirika, ukamwambie Bwana, kwa nini wewe kila wakati? Kwa nini mateso haya? Mbone usifurahi? Mbone usiwe na amani? Mbone moyo wako usifurahi? Leo Bwana anakujenga, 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 anakujenga hivi leo, hivi leo Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga. Pandisha juu, pandisha huku katika jina la Yesu. Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga leo, anakujenga Bwana anakujenga leo, anakujenga leo, anakujenga. Yeye aliyekuumba, yeye aliyekuumba anakujenga leo, anakujenga leo, anakujenga leo, anakujenga. Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga leo, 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 leo. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Omba, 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 omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Ndio hao, ndio hao wanaondoka, wanaondoka. Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga. Leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga. Pandisha juu, leo Bwana anakujenga, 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 anakujenga, anakujenga. Leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga. Pandisha huku juu, huyo huyo, pandisha huko. Leo Bwana anakujenga, leo Bwana anakujenga. Waliokubomoa wanakuachilia, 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 waliokubomoa wanakuachilia. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Wanakubomoa, waliokubomoa leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Panda juu wewe.
Leo wanakuachilia. Shuka chini. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo wanakujenga, waliokujenga bomoa, waliokubomoa wanakuachilia, waliokubomoa wanakuachilia, wanakuachilia, waliokubomoa, waliokubomoa wanakuachilia leo, wanakuachilia leo. Ni moto, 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 ni moto. Waliokubomoa leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, wanaokubomoa leo wanakuachilia. Bwana anakujenga, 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 Bwana anakujenga. Bwana anakujenga, Bwana anakujenga leo, Bwana anakujenga leo. Waliokubomoa, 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 Yesu. Waliokubomoa, waliokubomoa leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia katika jina la Yesu. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka katika jina la Yesu. Zuieni hapo hapo, asishuke huko, simameni huko, asiwe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waliokubomoa wanakuachilia. Bwana leo anaenda kukujenga, anaenda kukujenga, anaenda kukujenga, anaenda kukujenga, anaenda kukujenga, anakujenga. Inua mikono yako miwili juu, inua, funga macho, funga macho. Wanakuachilia, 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 wanakuachilia. Nasema wanakuachilia, nasema wanakuachilia, nasema wanakuachilia leo, nasema wanakuachilia leo. Waliokubomoa, waliokubomoa, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ni leo, leo ni leo. Kila karama inarudi, kila karama inarudi. Kuna watu wana vipawa, kuna watu wana vipawa, kuna watu wana vipawa. Mwacheni apande huku juu ndio msaidie vizuri. Kuna watu wana vipawa, saidieni, saidieni, mshikilieni, mshikilieni, mshikilieni. Kuna watu wana vipawa hapa na vimezimwa, na vimezimwa, na vimezimwa. Leo nasimama kinyume, leo nasimama kinyume, nikivunja, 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 nikiharibu, nikibomoa hizo karama, hizo karama zote nazifungua, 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 nazifungua. Leo nazifungua, leo nazipita wewe, leo nazifungua, leo nazifungua, leo nazifungua. Kalisheni chini huyo, leo nazifungua hizo karama, hizo karama, hizo karama, naregesha, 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 naregesha. Ipokee hiyo, ipokee hiyo, ipokee hiyo, ni yako, ni yako, ni yako hiyo. Naregesha kila karama, kila karama. Kuna wachawi, kuna madhabahu zilizowafunga. Leo ni leo, leo ni leo. Hiyo madhabahu naibomoa, naibomoa, naivunja, naivunja, naivunja. Bwana Yesu akujenge, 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 akujenge. Bwana akujenge. Hiyo karama iliyokufa, iliyouawa, naiamusha, naiamusha by fire, by fire. Iamuke, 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 iamuke hiyo, iamuke hiyo. Lazima Lazima, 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 ni lazima, ni lazima wajengwe leo, wajengwe leo, wajengwe leo, wajengwe leo, wajengwe leo, wajengwe. Nasema wajengwe, nasema wajengwe, wanajengwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanajengwa, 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 wanajengwa. Nasema wanajengwa, nasema wanajengwa, wanajengwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huko kwa meza sisi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu hapa wana karama, wana karama, na hizo karama zilifungwa na madhabahu feki inayotumikia Mungu. Hiyo madhabahu feki inayotumikia Mungu ilitumika kukukamata ikakuzima. Ninatabiri leo, natabiri leo, natabiri, natabiri, ninatabiri kufunguliwa, kuinuliwa kwa hizo karama, kufunguliwa kwa hiyo karama. Moja, mbili, nazinua. Mara ya pili ninazinua tena. Kama uko karibu na mtu ambaye ana karama utamuona, utamuona, maana anachemuka. Mara ya tatu ninazinua. Mara ya nne zinainuka. Yes. Ikifika mara ya saba huwa mlipuko unakuja. Mara ya tano ninazinua. Ndio hiyo. Angalieni hao watu, angalieni hao watu. Mara ya sita ninazinua. Hey! Haya, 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 haya. Mara ya saba na ya mwisho ninazinua. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni mapambano, ni mapambano. Kila karama, kila karama, kila karama ikaamuke, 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 ikaamuke. Anatolewa, anatolewa, anatolewa. Huyo Margaret, huyo Margaret, pale alipo, pale alipo, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya baharini ninamvunja, ninaivunja, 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 ninaivunja. Huyo mwanamke mchawi aliyemuoza, alimuoza, pepo la baharini linamfuata usiku usiku. Navunja, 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 naharibu, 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 nateketeza hiyo ndoa ya baharini. Ninaikata, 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 ninaikata hiyo ndoa ya baharini. Ninaikata leo, ninaikata leo, ninaikata leo, ninaikata leo, ninaivunja leo, ninaivunja leo hiyo ndoa ya bahari, hiyo ndoa ya bahari ninaivunja, ninaivunja. Hebu vunjeni, hebu vunjeni hiyo ndoa, hiyo ndoa haitaendelea, haitaendelea, haitaendelea. Bomoeni, bomoa kabisa, bomoa kabisa katika jina la Yesu.
Sikiza we, wanongera ukapindisana. Sikiza we.
Wewe ni nani kwanza?
Na mimi ule.
Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Madhabahu yuno.
Wewe ni nani?
Namanya yuno.
Ni wa Mulungu, ni wa Mulungu.
Unamanya yuno.
Wewe ni nani?
Singire miti ya tuku te singire ndani.
Wewe niambie ni nani? Baba, namuleta Magreti mikononi mwako, mikononi mwako. Wanaenda na upepo mpaka Saudia, wanalala naye hawa wachawi. Hiyo ndoa ya baharini leo naivunja, leo naivunja, leo naivunja, leo naivunja, leo naivunja, leo naivunja. Hey, leo ni kubaya. Njoo hapa mama, njoo hapa. We amini kama Margaret. Karatasi imeenda, Songeza, songeza, songeza. Yesu anaenda akeye. Yesu anaenda peke yake leo. Bwana Yesu, wote wawili, wote wawili ninawaangusha, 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 ninawaharibu, ninawabomoa, ninavunja, ninavunja, ninavunja. Anaitwa Margaret City, anatoka Kilifi. Huyu mama ameteseka tangu akiwa msichana. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, maana kule bahari.